Hayo yakijiri ya Marekani na hapa studio, masomo yamekatizwa katika shule ya Saimoi Soi, Baringo Kaskazini, baada ya majahili kuvamia eneo hilo na kuwaua watu wawili Alhamisi, mmoja wao akiwa ni mwanafunzi.
Mtazamaji, viongozi wa kisiasa pamoja na maafisa wa usalama katika kaunti hiyo wamezuru eneo hilo ili kushauriana na wakazi kama njia mojawapo za kuchukua tahadhari kabla ya hatari, haswa baada ya wanakijiji kuanza kutoroka makwao na taharuki kuingia katika shule jirani.
Mwanahabari wetu Helen Aura anatueleza.
Baada ya amani kudumu kwa miezi 6 mfululizo, wakazi wa Kosile, eneo la Saimosoi, kaunti ya Baringo, wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kurejesha amani baada ya watu wawili kuuawa katika shambulizi la Alhamisi usiku.
Sisi kama defense yake ya rais wa bunge, hii lazima hii kifo hii ya watu wawili, I'm telling you, this is going to be the matter, this is the breaking point between banditry and this government.
Katika mkutano wa kijamii, viongozi wa eneo hilo pamoja na maafisa wa usalama waliwahakikishia wakazi suluhu ya haraka.
You have KDF here. You have the police. You have the GSU. You have everyone. This area is a war zone. I mean, in a war zone where people are still being killed, and every arm of government, security arm of government is here. It is intolerable, and we are not going to accept that.
Tulikuwa sasa na mambo ya wizi ya ng'ombe, sasa imeenda sasa ni kuua watu ovyo ovyo, kuiba mizinga ya watu na kutatanisha usalama katika area hiyo. Inamaanisha kwamba hawa wakora wako na malengo ingine, lakini sisi kama walinda usalama hatuwezi kubali hiyo. Wakora watashughulikiwa vile inatakikana, kuona kwamba wananchi wamekaa kwa amani. Shule tutaziwekea usalama, wananchi waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida.
Shambulizi hili lilitokea siku mbili baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kuzuru eneo la Kipnai katika kaunti hiyo ya Baringo na kuahidi wakazi usalama wa hali ya juu. Helen Aura, NTV.